Nimekubaliana na Makali, huyu mjumbe wenu, hii Kanduyi tunajenga ICT hubs saba in this Kanduyi. Kila ward tutakuwa na ICT hub mahali vijana 300, 400. Mimi nitaweka kompyuta in every ward, kwa sababu nimezunguka Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs. Mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa Kanduyi, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na uko nyumbani kwako. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimepanga vile mliona kwa gazeti juzi. Sasa tunatangaza tuko na nafasi nusu milioni ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Wengine wataenda UAE, wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Ujerumani, wengine wataenda Saudia, wafanye kazi, walipwe pesa, walituletee dola na wapate ajira na watusaidie kusukuma uchumi. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kazi? Nasikia mtu ya kitendawili ananiambia ati nisipange ajira ya vijana waende nje. Mi nataka niwaulize, wewe unachagua kazi mahali utafanya? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Ukipata ya hapa nyumbani si utafanya? Ukipata kazi Marekani si utafanya? Ukipata kazi na mahali inapatikana bora iko Mang'ondo si unafanya? Ama nyinyi watu ni wa kuchagua? Sasa nimwambie mtu ya kitendawili, please. Nafikiri umri imesonga songa ndio iko problem. Kwa sababu sasa unapinga ajira ya watu why? Sijui kama tunaelewana. Niendelee kuwapangia ajira ama mnataka tufanye namna gani? Nyinyi mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hii program ya housing mimi nimetangaza, tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Nimeona jana ama juzi makontrakta wengine wameanza kuambia watu ati sijui maneno gani iko kotini. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini, contractors waendelee kazini, kwa sababu hakuna vile tunaweza.